Ni bida kaburi kuwa msikiti, kama ni bida kaburi kuwa msikitini, je, mtume kaburi yake iko wapi? Sisi hatukufika msikiti, hatukufika Madina, lakini kama ni bida kaburi kuwa msikitini, sasa kaburi ya mtume iko wapi? Ndio swali hilo. Kwa kifupi, dakika moja.
Kwa kweli swali lake ni zuri kwa kweli, swali lake ni zuri. Waislamu wallahi, usiogope kuuliza swali ambalo unajisikia wewe kama hujaelewa. Cha muhimu tu uwe na nia nzuri ya kuuliza swali ili uelewe, usiwe na nia ya kubishana, sijui nia ya kutaka nataka nimwangushe. Hata liwe swali kinyume kabisa, hata hiyo swali watu wasema huyu ni mtu wa bid'a, huyu ni mtu wa shirki, huyu ni mfumo. Wewe uliza ujisi, wakujibie kwa nia nzuri, kwa maneno mazuri. Ndio tumesema kwenye darsa, maneno mazuri, kul khaira. Kwa hiyo swali lake lizuri kwa kweli, jazakallahu khair. Je, kaburi ya Mtume swalla sallam haiko msikitini? Ulama kuna kauli mbili. Kuna ulama wanasema hapana, haiko ndani ya msikiti, kwa sababu Mtume swalla sallam kwanza aliomba dua, Allahumma la taj'al qabri idan, Allah usijalie kaburi yangu ni sehemu ya kurejelewa rejelewa. Allah usijalie kaburi yangu wathanan yu'bad, isiwe ni sehemu ya kuabudiwa, watu waje kuiabudu. Ibn Qayyim anasema dua ya Mtume imekubaliwa, na ndio maana Allah akastiri kaburi ya Mtume swalla sallam, akaweka vikuta vitatu, yani hata pale msikitini haipo, imezingirwa na vikuta vitatu. Akapaa zaidi akamwambia hata watu wakisali hawawezi kuelekea kaburi ya Mtume swalla sallam. Ibn Qayyim alipaa akasema hivyo. Na wako ulama wanasema iko ndani ya msikiti, kaburi liko ndani ya msikiti. Lakini sasa sio Mtume aliagiza hivyo, bali Mtume aliwalani akasema laana. Alimuuliza Ummu Salama na Ummu Habiba waliokuwa Habasha Afrika, akamwambia tuhadisieni maajabu mmeona kule Habasha Afrika. Wakamwambia watu wanakaga mapicha sijui nini kwenye makanisa. Akasema hao ni watu idha mata fihim, ni watu ambao wakifiliwa na mtu mwema, mja mwema au nabii, wanampigia taswira, wanaweka kaburi za manabii wao ndani ya misikiti. Laana Allahu alyahud ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Ndio anasema hivyo, Allah awalani Wayahudi walifanya misikiti walifanya makaburi ya manabii yao ni misikiti, akawalani. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam awaagize jambo ambalo amelilani? Haiwezekani. Wakati wa maswahaba ile kaburi pale nyumba msikiti, nyumba Mtume haikuwa msikitini, na manabii wanazikwa pale kwa walifilia. Sasa Mtume sasa wakamzika kwa nyumba yake, hapana msikitini. Ilikuwa nyumba yake karibu na msikiti, lakini haiko msikitini. Kwa hiyo alimzika nyumba yake, kwa sababu hiyo ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumzika Mtume penye amefilia. Hawangemzika makaburini, kumzika pale. Na hata Aisha radhiallahu anha amesema sababu ya Mtume kuzikiwa pale kwa sababu watu wasiende kuabudu kaburi yake ikiwa jangwani, itashindwa kustiriwa, itashindwa kuziwi, watu watashindwa kuwaziwia watu wanakuja kufanya mambo mabaya mabaya, bid'a na shirki. Nenda pale Maka utaona mambo ya maajabu, nenda Madina utaona mambo ya maajabu. Mtu anaparua kwenye hata zile vile vyuma vile, ule ukuta pale kwenye kaburi la Mtume anaparua, eti anaenda sijui kufanya nini, kwenda sijui kumponya mgonjwa, sijui kufanya mambo hayapo Sheikh. Kwa hiyo kwa kifupi ikawa maswahaba walimuweka nje ya msikiti kwa nyumba yake. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo wakati wote wa maswahaba. Aliyekuja kupanua msikiti akapanua ule upande wa kule kwenye kaburi la Mtume, akabomoa nyumba za Mtume, akaweka msikiti. Ni mmoja katika makhalifa wa Bani Umayya, si hata katika maswahaba, mmoja katika makhalifa wa Bani Umayya wakati wa Imam Malik. Basi ikawa iliwekwa hivyo, akataka kubomoa asifanye vile. Imam Malik akamkataza, akasema kila mwenye atakayekuja baada yako atakuwa anabomoa, kwa sababu anafuatilia wewe, itakuwa ni mchezo wa wafalme. Wafalme walikuwa na michezo kama hiyo, ionekane kama yeye alitengeneza. Imam Malik akakataa, acha hivyo hivyo. Ndio ikabakia mpaka leo, na mpaka ulama mpaka leo wanaona kama kaburi ya Mtume itolewa, kwa sababu roho za waumini zishajizatiti kwenye imani. Lakini kuna wengine wanasema vizuri ni kuacha ili pasije watu wasije kuchezea chezea. Bali usishangae kwenye kaburi ya Mtume, hata kwenye Kaaba, Kaaba jinsi ilivyo vile sivyo jinsi Mtume alielekeza. Mtume kuelekeza vile. Wakati wa fathu Makka Mtume amesema acha kaburi ya Mtume. Wakati wa fathu Makka Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, Ya Aisha, kama sio bado watu wangaliki wageni kwenye Uislamu, ningebomoa Kaaba nikaitengeneza ala kawaida Ibrahim, kama jinsi Ibrahim alikuwa alitengeneza. Wakuraishi ndio walitengeneza Kaaba baada ya mafuriko, walitengeneza vibaya, riziki yao imeisha, wakati kipande kikubwa nje. Mtume akasema kama sio wao wangaliki wageni kwenye Uislamu, ningebomoa nikatengeneza vizuri, lakini wangaliki kwenye ugeni katika Uislamu watasema maana anaanza kubomoa Kaaba, anafanya hivi, watanisema vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa aliacha. Pakapita muda, Abdullah bin Zubair yule katika maswahaba watoto watoto, wakati alikuwa kiongozi, akaibomoa yeye, akaitengeneza kama jinsi Mtume alivyotaka. Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi katika uongozi wa Abdul Malik bin Marwan, ugomvi wake na Abdullah bin Zubair, akamua Abdullah bin Zubair, akaibomoa na yeye akaitengeneza jinsi ilivyokuwa wakati wa Mtume. Kabla ilikuwa wakati wa Mtume aliacha hivyo hivyo, Abu Bakar akaacha hivyo, Umar akaacha hivyo, Uthman akaacha hivyo, yeye anakuja kubomoa, Ali akaacha hivyo, akaja kubomoa yeye. Ile bifu ya kwao ikawapelekea kupeleka mpaka kwenye masala ya dini, mpaka leo iko hivyo. Unaweza kugombana na mtu kwenye masala tu ya kidunia, association, ushamwita mtu wa bid'a, na ndio kisi ilivyokuwa hivyo. Akabomoa ile Kaaba akaitengeneza kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia iko na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposikia hivyo akasema sijui, acha niibomoe nitengeneze. Ulama akamkataza, acha hivyo. Acha bomoa yeye. Na ndio maana Mtume akaacha kubomoa, kwa sababu itakuwa ni mchezo watu kubomoa. Acheni hivyo hivyo, sha'airullah, alama za Allah. Sisi ni michezo ya wafalme, ya watawala. Kwa hiyo hiyo ni rai nyingine ya pili, nasema kwamba ni udhuru imeachwa ile kaburi, ingawa imestiriwa ikapigwa makuta matatu, kwa sababu isije kubomolewa tena. Mtu mwingine akaja, leo ni masalaf ndo wako katika nchi ya Saudia, walillahi alhamd. Hatujui kesho baada ya miaka kadhaa, unaona jinsi Saudia inapigwa vita na dunia kote, makafiri Waislamu wanaipiga vita, hao ni vijana kwa Marekani, hao ni Mayahudi, hao wanaipiga vita. Maana yake wakipata njia, mimi najua pako wa Saudi wako Uingereza, wako na machaneli yao, wanapiga vita Saudia na uongozi wa Saudia kwa nguvu zao zote. Baadhi yao ni watu wanasapoti maulidi, baadhi yao ni watu wanasapoti khitma, baadhi yao wanakubali makaburi yawekwe kwenye misikiti. Hatujui kesho ni wanani watatawala pale. Ikiwa kama huu uongozi utabomoa baadhi ya mambo, watakuja wengine wenye kuchukua uongozi na wenyewe watabomoa. Itakuwa ni kubomoa, bomoa, bomoa, bomoa. Ndio maana haya mambo yakaachwa hivyo, na yale madhara madogo hayadhuru sana kwenye Kaaba. Kwanza gisi haipo kama gisi Allah alivyotaka kwenye Qur'an, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti, haiko hivi gisi hii aya inasema sura Al-Baqara. Na gisi kaburi ya Mtume gisi ilivyo pale haidhuru sana, kwa sababu tukichukua ile rai ya ulama kama haiko ndani ya kaburi, haiko ndani ya msikiti, alhamdulillah haidhuru. Na tukichukua ile rai ya baadhi ya ulama kama iko ndani ya msikiti, lakini imeshapigwa makuta marefu ambao wala kaburi haionekani pale, mnapitaga pale eti ndio kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani iko mbali shehe, kaburi ya Mtume iko mbali. Tumechukua maneno ama masala kwenye kitabu cha Tauhid kwa herufi za Ibn Qayyim. Kama sio muda ningenukuu tena, basi tuishie hapo. Wallahu a'lam wa sallallahu alaihi wasallam.
Naam, shukran Sheikhana, tumalize.